Niaba ya wachezaji wenzangu kwa ujumla, tumejiandaa vizuri mpaka sasa hivi na tumepata mechi ambazo ni za kirafiki, tumeangalia tunapokwenda ni wapi. Kwa hiyo kwa kesho wananchi tunaomba aje kwa wingi uwanjani, itokeze kwa wingi, jeshi lao wataliona pale uwanjani kesho. Inaweza kuwa ni mchezo wa pili, lakini kwa sisi kwa wachezaji kama sio mchezo wa pili. Tumecheza mechi nyingi sana za kirafiki na mwalimu huyu huyu. Kwa hiyo tunapokea falsafa yake aliyokuja nayo. Sisi kama wachezaji tunataka tunamsikiza na kutaka sisi kucheza, tunacheza na kutaka yeye. Kwa hiyo kwa kesho nadhani mtaona kitu tofauti alicho mwalimu tulichokishika. Kwa hiyo kila mchezaji anajua mwalimu anataka kitu gani na tumeweza kuzizingatia mpaka sasa hizi. Wenyewe wana hamu na shauku ya kuweza kuonyesha kile kitu ambacho wamesajiliwa mpaka kuja Yanga. Kwa hiyo kwa hilo kwa sisi tumesha vizuri kwa akili mpaka sasa hivi na mwili nadhani upo vizuri. Kesho nadhani kila mgeni ataona uwezo wake pale uwanjani kwa 100%. Hiyo ni sikukuu yetu sisi wananchi. Sikukuu yetu sisi wananchi, nadhani wachezaji wote siku kama leo au siku kama kesho katika tamasha hilo wanaokuja, kwamba kila mchezaji akili yake ameweka kwamba ni siku ambayo ni ya furaha kwetu sisi hapa, kuanzia wachezaji mpaka wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa sisi hapa wachezaji hatuna wasiwasi, nadhani wananchi wanataka ni burudani, burudani na burudani, kesho wataipata kwa 100%. Tunawaambia tu kwamba na tunawaomba waje uwanjani kwa wingi, burudani wataipata pale kesho. Neno moja tu ambaye tuambia kesho waje kwa wingi, wataona jeshi lao kwa 100% na wachezaji ambao wanatamani kuwaona wakicheza uwanjani kesho, basi waje kwa wingi, wataona wachezaji hao hapo. Tunawakaribisha tu wananchi.